Hyperplasia ni tezi dume. Tezi dume ni tezi ambayo kila mwanaume anayo. Ni tezi ambayo kila mwanaume anayo. Kazi yake kubwa huwa ni kutengeneza semen, yani shahawa. Na hizi shahawa kazi yake waga ni kurutubisha mbegu za mwanaume, ni kutunza mbegu manii. Na pia hizo shahawa kazi yake huwa ni kusafirisha mbegu kutoka hapa kuingia kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kazi kubwa ya tezi dume ni hiyo. Kwa hiyo kila mwanaume huwa ana tezi dume. Sasa kuna tatizo la ugonjwa wa tezi dume, tunaita BPH, ugonjwa wa tezi dume. Mwanaume yeyote yuko hatarini kupata magonjwa ya tezi dume. Ugonjwa wa kwanza wa tezi dume ni tezi dume kukua, tezi dume kukua mpaka ikafikia kiwango cha kuzuia mkojo usitoke. Ugonjwa huo tunaita benign prostate hyperplasia, BPH. Tatizo jingine la tezi dume ni kansa ya tezi dume. Wanawake mko hatarini kupata kansa ya shingo ya kizazi. Sisi wanaume tuko hatarini kupata kansa ya tezi dume. Kwa hiyo hapo ni 50 kwa 50 hapo. Huyu ana kansa ya tezi dume, mwanamke ana kansa ya shingo ya kizazi. Sasa kansa ya shingo ya kizazi inakazaniwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake wengi walikuja kuonekana wana kansa ya shingo ya kizazi. Na kansa ya shingo ya kizazi, mtu wa kwanza kabisa kumtuhumu ni virus anaitwa Human Papilloma Virus, ambaye ndo anasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Sasa kwa sababu ya maradhi kwa mfano HIV, maradhi ya kisukari, kansa, maradhi ambayo yanashusha kinga ya mwili. Kinga ya mwili ikishuka, yule virus anayeshambulia shingo ya kizazi ndo anapata nafasi. Kwa ndo maana kumetokea na hamasa kubwa sana kwa wanawake kuhamasisha juu ya kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaleta fedheha sana. Lakini vile vile ilivyo ambapo wanawake wanafanya awareness, wanapaza sauti juu ya kansa ya shingo ya kizazi, awareness hiyo inatakiwa iletwe vile vile kwa wanaume juu ya kansa ya tezi dume, kwa sababu wanaume tunapata na sisi kansa. Je, mwanaume mwenye testosterone nyingi yuko hatarini kupata tezi dume? Si kweli. Homoni za kiume waga zina kiwango. Kwa mwanaume ana kiwango na mwanamke ana kiwango chake. Kwa mwanamke homoni ya testosterone sio homoni tawala, sisi ndo homoni ambayo ni tawala. Haina maana ya kwamba kama wewe testosterone zako ziko toshelevu kuweza kuhimili tendo la ndoa, haina maana ya kwamba uko hatarini kupata tatizo la prostate. Kuna tafiti moja ilifanyika ya kwamba endapo ukiondolewa korodani, endapo ukiondolewa korodani kabla hujabarehe, bado utakuwa uko hatarini kupata prostate, kwa sababu testosterone ni homoni ambazo huwa zinazalishwa na korodani. Sawa? Sasa ina maana kama testosterone ndio inaosisimua tezi dume ikue, basi tulinyofoe hiki kiwanda cha hii homoni, alafu tuone hii tezi itakuwa. Tafiti zinaonyesha kwamba hata ukinyofoa kile kiwanda cha kutengeneza homoni ya testosterone, bado mwanaume utakuwa hatarini kupata tezi dume. Tafsiri yake ina maana kwamba kuna kitu kingine ambacho kinasisimua mwanaume upate tezi dume. Hapa unoti, hapa kuna 5 Kuna reductase enzyme, 5 alpha reductase enzyme. Hapa tutakuja tuone kuna dawa ambazo zina block hapa. Kwa hiyo in short tu ni kwamba kuna tezi ya kiume waga inakuwa taratibu and up under influence of testosterone, taratibu. Ila kuna kitu kingine ambacho kinakuja kuchokoza zaidi. Hebu mfano wewe unatembea na gari yako kwenye mteremko, alafu itokee watu wengine wanakuja kusukuma, si gari itaongeza mwendo, si ndio hivyo eh? Hivyo hivyo sasa hata prostate huwa inakuwa taratibu under influence ya nini? Ya testosterone. Lakini kama kuna other factors zikiwepo zinafanya tezi yako sasa ndio ikue kwa spidi. Sasa hiyo other factors ndio kitu cha pili. Kitu cha pili ni estrogen dominance condition. Estrogen dominance. Estrogen dominance. Assume this is the prostate. Assume hii ndo prostate. Sasa hii prostate huwa ina vitu hivi hivi hapa tunaita ni receptor, vipokezi, na hii hapa ni receptor. Chukua mfano hii hapa, aka kaumbo aka ni ndo testosterone, ndo ile dihydrotestosterone, si ndio hivyo eh? Hii hapa, alafu hii hapa aka kaumbo ndo ka estrogen. Hizi ni homoni. Hii ni homoni ya kiume, inaitwa ni active form ya testosterone, inaitwa dihydrotestosterone. Hii hapa ni estrogen. Sasa hii homoni ya kiume ikija ikajishika hapa ikaingia hapa, unaona umbo linafanana hapa. Ikiingia hapa, hii testosterone ikibind hapa, ikijishikiza hapa, ina stimulate hii prostate inaanza kukua. Alafu hapa pia kuna estrogen receptor. Hii ikija ikakaa hapa, ikijishika pale, ina stimulate prostate inakuwa. Kwa hiyo kwenye tezi ya kiume huwa kuna vipokezi, vitu vinavyopokea, vinavyonasa taarifa za homoni. Vinasa taarifa. Kinasa taarifa cha kwanza ni kinasa taarifa cha homoni ya kiume, testosterone. Kinasa taarifa cha pili kinaitwa estrogen. Ndio maana ukitaka kuzuia tezi isikue, unatafuta dawa ambazo zina block hii receptor, tunaziita testosterone receptor blocker. Unatafuta estrogen receptor blocker. Ukiblock hapa, ukiblock hapa, tezi yako inaanza kusinyaa, mkojo unaanza kupita vizuri. Sasa kumbe, sasa estrogen ni homoni ambayo ni tawala kwenye mwili wa mwanamke. Sisi wanaume waga hatuna homoni ya estrogen nyingi. Sisi wanaume estrogen iko chini, ndio maana hatuna matiti kama ya mwanamke, hatuna ngozi laini kama ya mwanamke, hatuna hips kama za mwanamke, hatuna sauti kama ya mwanamke, si ndio hivyo eh? Kwa sababu ya homoni ya estrogen iko chini. Lakini haina maana homoni ya estrogen haifanyi kazi katika mwili wa mwanaume. Inaimarisha mifupa na inatusaidia pia kuratibu shughuli mbalimbali za matumizi ya vyakula tunavyokula. Homoni ya estrogen inaimarisha mifupa Lakini ni homoni ambayo sio tawala kwa mwanaume. Sasa unapozaliwa unakuwa mwanaume, unakuwa na homoni ya kiume nyingi, testosterone nyingi, si ndio hivyo eh? Alafu estrogen chache. Lakini kadiri umri unavyoenda mwanaume, homoni ya kiume inashuka. Homoni ya kiume ikishuka, homoni ya kike inapanda. Mbona unacheka? Yes, hizi homoni zinafanya kazi kwa kupokezana, kwamba wewe unashuka, mimi ninapanda. Kwa hiyo kumbe kama tezi dume huwa inasisimuliwa ukuaji wake na homoni ya estrogen. Kwa maana hiyo, unapokuwa kijana mdogo, homoni ya estrogen inakuwa iko chini, ndio maana tezi yako inakuwa haikui. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mazingira yoyote yanayofanya homoni ya estrogen iwe chini, tezi ya mwanaume itakuwa taratibu. Mazingira yoyote yanayofanya homoni ya kike kwa mwanaume ikatawala, inafanya tezi ya kiume ikue kwa spidi ya ajabu. Si tunaelewana hadi hapo? Haya, sasa tuje. Je, ni vitu gani ambavyo vinafanya homoni ya kike iwe tawala kwa mwanaume? Yaani mimi mwanaume homoni ya kiume ndio iko tawala. Kwa nini mwili wangu umekuwa na homoni ya kike nyingi? Kuna vitu vikuu viwili, vitu ambavyo vinafanya homoni ya kike iwe tawala kwa mwanaume. Kitu cha kwanza ni age. Umri. Kadiri umri unavyoenda, homoni ya kiume huwa inashuka. Lakini hii homoni ya kiume ikishuka, nini kinachotokea? Homoni ya kike inapanda. Kwa hiyo kadiri umri unavyoenda, testosterone inashuka, testosterone inashuka, alafu estrogen inapanda. Kadiri umri unavyoenda mwanaume, homoni ya kike inapanda, homoni ya kiume inashuka. Hii hali inakuhatarisha haraka sana. Sasa kuna vyakula ambavyo vinaharakisha uzee. Yaani wenzetu wazungu wao wanapima kitu inaitwa DNA. Yaani unaweza ukapima ukaambiwa wewe sasa hivi wewe umri wako huu inaonyesha una umri wa miaka 60. Wakati wewe kwa ukweli kabisa una miaka 35. Ila DNA inasema wewe una miaka 60 kwa sababu unakula vyakula ambavyo vinauchakaza mwili wako kwa spidi. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu ya ulaji wa vyakula ovyo ovyo unajikuta mtu wewe una miaka 28 lakini unaonyesha una miaka 35 au 40. You are ahead of your actual age. Yaani bodi lako la mwili linaonyesha una miaka mingi wakati bado una miaka michache. Inatokana na sasa kwenye nini? Kwenye kula. Haya. Kingine ni kwamba apart from age, kitu kingine ni kitu tunakiita aromatization. Aromatization. Hii ni sababu ya pili inayosababisha mwanaume kuwa na homoni ya estrogen tawala kwa wingi. Aromatization. Aromatization ni nini? Aromatization ni kitendo cha kubadilisha testosterone kuwa estrogen kwa kutumia kiwezeshi kinaitwa aromatase enzyme. Okay? Kumbe mwili wa binadamu unaweza ukatengeneza homoni ya kike kwa kutumia homoni ya kiume inaitwa testosterone.
Kuna mambo yakitokea katika mwili wa binadamu unatengeneza estrogen nyingi kwa kutumia testosterone. Kitendo hicho tunaita aromatization. Sasa aromatization, vitu gani ambavyo vinaongeza uwezo wa, vinaongeza kitendo cha aromatization? Vitu gani ambavyo vina enhance aromatase activity? Vitu gani ambavyo vinachokoza mwili? Mwili unatengeneza estrogen nyingi kutoka kwenye testosterone. Cha kwanza ni unene, obesity. Watu wengi wenye uzito mkubwa wana estrogen dominance syndrome, estrogen dominance condition. Kadiri unavyonenepa, unaambiwa mafuta, kadiri mafuta yanayohifadhiwa chini ya ngozi yanavyoongezeka, ndivyo unavyoongeza kiwango cha estrogen inayotengenezwa kutoka kwenye testosterone. Hiyo tunaita aromatization. Yaani kadiri wewe unavyonenepa, kadiri nyama uzembe zinavyoongezeka, ndivyo unavyoongeza kitendo cha kutengeneza nini? Estrogen. This is the active form of estrogen. Kwa hiyo ukitaka kustimulate aromatase activity, kuwa na kitambi. Ndio maana mtu mwenye kitambi ana matiti, ana hips, sio mnanielewa? Nguvu za kiume ziko chini, maumbile sehemu za siri yanapungua. Kwa sababu ya nini? Si mnasikia kibamia, kibamia, kibamia. Hizi sasa kibamia ni aromatization hapo, ni homoni. Tunaendelea. Kingine ni maradhi, kwa mfano kisukari. Kisukari kina enhance nini? Aromatization. Unapokuwa na ugonjwa wa kisukari unapata aromatization haraka sana. Shinikizo la damu, pressure kali, una enhance aromatization. Kitu kingine tu, insulin resistance syndrome. Unaweza ukawa wewe ni mwembamba lakini mwili wako umeutengenezea usugu, uko kwenye hatua za awali za maradhi ya lishe, tunaita insulin resistance. Usugu uliojengeka mwilini kutokana na vyakula unaweza ukasababisha wewe ukawa uko mwembamba tu, lakini aromatization inafanyika kwa spidi ndani ya mwili wako. Kwa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha, lakini mfano matumizi ya pombe kupindukia, sigara, vyakula vya wanga na sukari, hivi vitu vyote vina enhance aromatization. Vitu vyote hivi vinafanya aromatization itokee kwa spidi sana. Kwa hiyo kuna mambo makuu mawili ambayo huwa yanasababisha estrogen kuwa dominance. Vitu vingine ni madawa, kutumia medications, drugs. Daktari amekupa dawa. Mfano kuna dawa siku hizi virutubisho vinaitwa soy isoflavones, dawa za virutubisho vya soya. Nyewe mwanamke tu unaondoka unaambiwa hii ni nzuri sana kwa mwanamke, ina balance hormone. Unatumia vidonge vya soya. Ni inafanya nini? Unaongeza estrogen. Kuna dawa zingine tunazozitumia zinaweza pia zikasababisha. Kingine, kuna wanaume ambao huwa wana opt kuchomwa sindano za testosterone ili kuboost nguvu za kiume. The more unavochoma, you are enhancing aromatization. The more sindano, the more the estrogen production. Kwa hiyo unaweza ukasisimua ukuaji wa tezi dume through those injections unazojichoma. Testosterone hormones waga inasababisha Prostate ikue. Lakini kwa sababu tafiti zinaonyesha ya kwamba hata ukiondoa korodani bado mwanaume yuko hatarini kupata tezi dume. Na kitu kingine, kama testosterone ndio inakuza prostate, inakuza tezi ya kiume, kwa sababu homoni za kiume zinashuka kadiri umri unavyoenda, kwa hiyo tunatarajia tezi na yenyewe isikue. Kwa sababu hizo mbili zinaonyesha ya kwamba hatutakiwi kuituhumu testosterone kuwa ndio kisababishi cha tezi dume kukua kwa spidi. Ukiondoa korodani bado utapata tezi. Kadiri umri unavyoenda homoni ya kiume inashuka. Kwa nini tena unapata tezi dume? Kwa hiyo kigezo kikubwa kwa nini prostate inakuwa kwa spidi ni aromatization, ni mwili kuwa na kiwango kikubwa cha homoni ya estrogen. Ni kitendo cha homoni ya kike kutawala kwenye mwili wa mwanaume. Sasa matibabu yake, treatment. Mimi nilifundishwa kitu kinaitwa non-pharmacological treatment. Non-pharmacological treatment, matibabu ya bila kutumia dawa. Daktari yeyote ambaye anafundishwa kutibu, huwa tunafundishwa kutibu kwa namna kuu mbili. Kuna non-pharmacological treatment, matibabu ya kiushauri. Matibabu ya kiushauri. Alafu ndipo utakuja matibabu ya dawa na upasuaji huko. Kwa hiyo kuna matibabu ya kinini? Ya kiushauri, ambao ni non-pharmacological treatment. Cha kwanza, mtu akishaambiwa tu kwamba wewe una tezi dume, cha ambacho anatakiwa kufanya kama ndo imeanza kumsumbua, cha kwanza ushauri ni kupunguza nini? Uzito. Punguza uzito au ondoa kitambi. Akiondoa kitambi anapunguza aromatization. Kadri anavyopungua uzito anapunguza kiwango cha homoni ya estrogen kutawala kwenye damu. Kuna mgonjwa mmoja alikuwa na tatizo la estrogen dominance, alikuwa na matiti, maumbile yanapungua kwa spidi, akaanza kufanya sayansi mapishi. Aliniambia naendelea vizuri mno mpaka nashangaa. So punguza uzito. Ukipunguza uzito unashusha homoni ya kike, una boost homoni za kiume. Kitu cha pili ni kudhibiti sukari. Dhibiti kisukari. Kama ugonjwa wa kisukari, kila ukiamka asubuhi mgonjwa anapima sukari yake 15, 20, 28. Prostate inakuwa kwa spidi hatari. Aromatization inakuwa at maximum rate kwa sababu ya uncontrolled diabetes. Kingine ni kudhibiti pressure. Dhibiti pressure yako. Pressure yako isome vizuri. Haya, hivi vitu vyote unapokuwa unavifanya vinatakiwa viendane na kufanya matendo yafuatayo. Kwanza, kama mgonjwa anatumia pombe, anatakiwa aache kutumia pombe. Kama mgonjwa anatumia sigara, anatakiwa aache kutumia sigara. Kwa hiyo pombe, hata chupa moja, hata glasi moja ya aina yoyote. Mimi natumia wine tu doctor, sinywagi pombe. Kwani wine sio pombe? Ni alcohol. Sawa? Kwa hiyo pombe ya aina yoyote, hata glasi moja, mtu mwenye tezi dume anatakiwa aache. Sigara anatakiwa aache.
Kutumia vimiminika vyenye sukari. Vimiminika vyenye sukari, kwa mfano soda, majuisi haya ya viwandani, vimiminika vilivyoongezwa sukari. Kukamua matunda nyumbani, badala ya kumkamulia matunda mme wako, bebi wako, mpe matunda kama yalivyo. Mwili ukiumiminia sukari nyingi kwa mkupuo unasababisha aromatization iwe kwa spidi. Punguza matumizi ya vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga ni kama nini? Ubwabwa, ugali, ndizi, maviazi. Kwa sababu ukiendelea kuvila hivyo vyakula kwa kiwango kikubwa, hawezi kupungua uzito, hawezi kurudisha nguvu za kiume, hawezi kushusha homoni za estrogen ambazo zinasisimua ukuaji wa tezi dume. Kwa hiyo lazima mgonjwa umpunguzie vyakula vya wanga. Kwa hiyo hapo ni kwa watu ambao tayari wamedhibitika. Kitu kingine tumesema ni kufanya mazoezi ya viungo ili kuhakikisha kwamba ana maintain uzito wake unakuwa vizuri. Haya, kwa mtu ambaye anataka kujikinga, yeye anatakiwa kuepuka matumizi ya pombe, sigara, vimiminika vya viwandani, vimiminika vya kukamua matunda yenye sukari nyumbani, kuhakikisha hanenepi, kuhakikisha haugui kisukari, presha, magonjwa yote yanayotokana na uchakavu ndani ya mwili, yani insulin resistance. Haya, kwenye dawa, matibabu ya kutumia dawa. Prostate, hatua ya pili ya matibabu ni matibabu ya kutumia dawa, dawa za kiushauri. Hapa daktari atakupa dawa za chemical medication, chemical drugs, anaweza akakupa pia na supplement daktari. Dawa ambazo huwa tunawapa ni dawa za kuenda kuzuia kufanya tezi isinyae. Kwa mfano, tumesema ya kwamba testosterone hubadilishwa kuwa dihydrotestosterone, si ndio hivyo? Hapa kuna enzyme inaitwa reductase enzyme. Sasa kuna dawa ambazo zinaitwa reductase blocker inhibitor. Ni dawa ambazo zinaenda kuzuia huyu asitengeneze hiki. Kuna dawa ambayo huwa tunatoa common sana inaitwa finasteride. Kwa hiyo hizi ni dawa ambazo huwa tunazitoa, lakini hivi hatutaenda mbali zaidi kwenye dozi kwa sababu za hapa na pale. Lakini finasteride ni dawa ambayo huwa tunaitumia kubloko reductase enzyme ambayo inatengeneza DHT kutoka kwenye testosterone. Kwa hiyo kuna hii dawa ambayo huwa tunatoa. Lakini kuna dawa nyingine ambayo waga inafanya misuli ile ya tezi dume isinyae ili mkojo uweze kupita. Tunaziita alpha adrenergic blockers, kwa mfano tamsulosin, terazosin. Hizi sio za muhimu. Sasa ukitaka kumtibu vizuri mgonjwa ambaye ana tezi dume, huwa tuna either daktari anaweza akampa dawa moja finasteride, akampa na tamsulosin. Changamoto yake ni moja tu ya hizi dawa. Kwa mfano finasteride, sio kwamba ni dawa mbaya, kwa sababu mgonjwa yeyote mwenye tezi dume management inatokana na severity.
One of the indication ya kufanyiwa mgonjwa operation ni pale mkojo ukianza kugoma kutoka. Akija mgonjwa ana bladder outlet obstruction symptom, ana bladder outlet obstruction symptom, ana dalili zinazoashiria mkojo hautoki vizuri. Matibabu yake huyu ni upasuaji. Lakini kama mkojo unatoka tu vizuri, ndo tezi imeanza kukua kidogo, kinachofanyika wanampa tu ushauri, tunampa ile ushauri wa vyakula, alafu pia na dawa hizi. Anaweza akatumia hizi dawa na tezi ikaanza kupitisha mkojo kama kawaida, endapo wamesha prove sio kansa. Sasa ukitaka kutibu sasa, finasteride ina block usitengeneze DHT ambayo ni active. Hii ni homoni ya kiume ambayo iko active. Kwa maana hiyo ni kwamba inaathiri nguvu za kiume, si ndio hivyo? Ili mwanaume usisimuke upate ashki ya tendo la ndoa, unatakiwa DHT iwe nini hivi. Sasa DHT tunaiblock isitengenezwe ili tezi inyauke. Matokeo yake nguvu za kiume zinashuka, maumbile sehemu za asili yanaanza kupungua. Kwa huwezi tena ukafurahia tendo lako la ndoa. Hizo ndo side effect za nini? Za dawa. Side effect kubwa ambao wagonjwa watakulalamikia kwa nguvu za kiume zimepungua, kumbe ni finasteride. Tuna hii pia tamsulosin. Haya, hizi ni dawa ambazo huwa daktari anaweza akatumia dawa moja au dawa mbili, ila common ni hizi hapa ambazo huwa zinatumika. Njia ya pili, ya tatu, baada ya dawa, njia ya tatu ni upasuaji, surgery. Upasuaji, kuna upasuaji wa huu mdogo tu, trans, hii inaitwa trans urethral resection of prostate, upasuaji, na nyingine inaitwa transurethral incision of prostate, na nyingine inaitwa open prostatectomy. Hii ni ya kufungua. Kuna njia hizi na nyingine nyingi. So njia ya kwanza ni transurethral resection of prostate. Hii ni upasuaji wa kudrill, wa kuzibua njia. Unatumia kitu naita cystoscope. Una drill njia kwa kutumia hiyo cystoscope. Kwa hiyo una cystoscope and TURP. Wanaingia, wana drill njia, wana drill njia, wana drill njia ili mkojo upite vizuri. Ila baada pia ina tabia complication za cystoscope wanapokuwa wana drill njia. Moja ya complication zake, yani athari za hiyo operation, kwanza ni baada ya wiki mbili umetoa ule mpira wa mkojo, unaweza ukarudi mkojo hautoki kwenye kibofu, umepata stricture, yani katika kupona kwa ule mrija ikatokea njia ikafunga kabisa ya mkojo, ukapata urethral stricture. Urethral stricture, hiyo ni complication ya kwanza. Complication ya pili huwa ni retrograde ejaculation. Retrograde ejaculation inategemea na Kiwango cha prostate ambayo daktari ameondoa, gramu ngapi daktari amekwangua. Retrograde ejaculation ni nini? Retrograde ejaculation, unakuwa unapata orgasm mkavu. Mwanaume unakuwa unahisi umefikia orgasm lakini hutoi semen, hutoi shahawa. Kwa nini? Kwa sababu zinarudi nyuma kwenye kibofu cha mkojo, alafu unaziflash kupitia mkojo. Kwa wengi wao wanalalamika sana kupata, kwa nini nimekuwa mwanamke? Wao wanalalamika sana, inaleta. Kwa hiyo kama mgonjwa hujamcancel huwa wanalalamika sana retrograde ejaculation. Kitu kingine kwenye TURP, yes, ni hivyo tu vitu ambavyo ni common sana ambavyo huwa vinawatokea wagonjwa. Lakini pia wakati wa operation unaweza ukapata electrolyte imbalance ukapoteza uhai. Kwa hiyo ni heri, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Matibabu yana changamoto zake, lakini cystoscope ni operation ya kudrill, ni nzuri sana sababu ni operation ndani ya siku 2, 3, 4, siku 3 tu unaruhusiwa, unatoka unaenda nyumbani, unaenda ila na mpira na kaa nao, baada ya wiki kadhaa unautoa, maisha yanaendelea. Sawa. Haya, kuna operation hii na yenyewe zinafanana tu. Hii ni incision. Hii incision ni kukata, anakata kwa kutumia mashine hizi. Kuna kitu kinaitwa open prostatectomy. Sasa open ni kufungua kabisa kama mama anavyotolewa mtoto.